Naivas Supermarket, mojawapo ya maduka makuu makubwa zaidi nchini, limeendesha shughuli za kuwasherehekea kina baba kote nchini kama sehemu ya kampeni yake ya mpango wa kikapu kibonge. Shughuli hiyo iliyofanyika kwa wakati mmoja kwenye maduka yake zaidi ya 110 katika zaidi ya kaunti 38 ilishuhudia viongozi wakuu wa kampuni hiyo wakijumuika na wateja wao kwenye maeneo ya mauzo ili kuwashukuru, kuwapongeza, lakini pia kushirikiana na akina baba waliokuwa wakinunua katika maduka ya Naivas wakati wa maadhimisho ya siku hii muhimu ya kina baba duniani. Akiongoza mpango huo, afisa mkuu mtendaji wa Naivas alijiunga na wateja ndani ya maduka ili kuwashukuru. Aidha, maafisa wengine wa duka hilo pia wanaojumuisha wanachama waandalizi wa kamati utendaji ya Naivas walifanya shughuli sawia katika maduka yaliyoko kwenye maeneo mbalimbali nchini kuhakikisha kwamba maadhimisho hayo yalifikia wananchi kote nchini kwa uhalisia badala ya kufanyika katika tawi moja pekee.
At Naivas, we value our employees. We try to celebrate our employees. We have a huge population of males within our organization, most of them being fathers and upcoming fathers. So we are here to celebrate not only our staff, but also our customers who are fathers in one way or another in the society. Two forums where men can be able to express themselves, can be able to talk freely, can be able to just come together, gather as men and be able to talk about some of the issues that they go through.
Fathers are forgotten. They don't have a day to celebrate. But I urge everybody to remember the day he became a father.
As fathers, we need to be responsible. We need to take care of our families and also to know that the children we are raising, they are the future leaders.
And I'm really pleased to be celebrating with fathers across the country. So across all of our stores today, we're engaging with fathers, celebrating them, and we've got many, many gifts that we're offering them across the country.